Yes, wakati siku imeanza upya tunasema welcome mwezi wa pili. Tumeukaribisha mwezi wa pili baada ya kuiaga bye bye January. Today is Sabbath, is like Sabbath day. Open this one. Welcome to the show. My man, my boy, my girl, my people. My name is Boniface Mwapwele. Follow me on IG, I follow you back. Na kubwa kuliko kupitia mitandao ya kijamii ambapo kwa hivi leo kuna jambo ambalo asubuhi tu kuamkia limeweza kutokea baada tu ya jana sakata zima la Aristote pamoja na Wema Sepetu. Basi kupitia ukurasa wa Instagram ukinyapia nyapia, Aristote ameweza kufuta kila kitu, ameweza kufuta ama kujiondoa kwa muda, kusitisha kutotumia mtandao huo wa Instagram. Na moja kati ya comment ambayo imeniweka kuwa happy, I think na wewe ukipitia unaweza kawa happy, ni moja kati ya shabiki ambaye ametoa maoni yake na kusema kwamba tumfate mke wake kwenye simu yake tumtupie madongo kwa maana wanalala kitanda kimoja. It means itakuwa ni rahisi kwa yoyote kufahamu. Oh dang. Next one, tukienda mbele zaidi, tukienda kutazamia katika maendeleo ya muziki wetu wa Bongo Flava ama muziki huu wa kizazi kipya kupitia ukurasa wake wa Instagram, hapa tunamuita Nandy ama African Princess all the way. Huyu queen ambaye kwa hivi sasa ni mdada ambaye pia kwenye listi ya wasanii wa kike ambao wapo vizuri na wanaofanya vizuri kuipeperusha bendera ya Tanzania. Nandy ameweza kutoa swali ama ameposti kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi na kuwafanya mashabiki wake kuwa na maswali tofauti tofauti. Maswali hayo kuwa na shauku ya ujio wa kazi zake, ambapo Nandy ameshare swali hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameandika hivi: tuanze na kolabo ipi? Akaorodhesha listi za wasanii ambapo ni Nandy featuring Patoranking from the way from Niger, pamoja Nandy featuring Davido, Nandy featuring Sauti Sol, Nandy featuring Dulla Makabila. Aha. Yes, kulingana na mziki wa Nandy watu wengi wanamfuatilia, lakini komenti kubwa mpaka hivi sasa ukipitia kupitia ukurasa wa Instagram ambapo kwenye picha ya Nandy aloposti akiuliza swali hilo, komenti nyingi za wadau zilikuwa zikimtaka au zilikuwa zikipendekeza kolabo yake yeye na Davido. Japokuwa wengi pia wamekomenti kuhusiana na Sauti Sol. Kama unavyofahamu Nandy ana kolabo pia na Sauti Sol ambao walifanya hivi zamani, walifanyaga zamani na ikaiti, ilikuwa nyimbo nzuri, lakini pia wengine wanashauku zaidi kuona kolabo yake yeye na Patoranking. Lakini komenti kubwa mpaka hivi sasa zimeshukia kwa mnyama mzima nani? Davido. Huenda Nandy tayari ana kolabo za hawa watu wote, labda anachagua siku na muda sahihi kwenye kuziachia. Tusubiri, mimi sifahamu mengi zaidi kuhusiana na Nandy na ukaribu wa hao wasanii au Nandy kama tayari hizo kazi anazo mikononi mwake. Cha msingi tukae mkao wa kula, tuzidi kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, tusicheze mbali na akaunti YouTube yake. All the way from Dar es Salaam TZ. My name is Boniface Alphonse Mopwele. Follow me on IG Boniface Mopwele. I follow you back. Yes, chekidayo. Tukitoka huko, na moja ya kitu ambacho pia kimemake headline kupitia mitandao ya kijamii ni pamoja na kuhusiana na comment ama kuhusiana na posti ambazo zinaendelea hivi sasa zikimuhusisha the Queen of Wasafi Usafini. Hapa namzungumzia Official Zuchu, Zuchu Baby. Hivi karibuni imeonekana kwamba watu wakiposti kuhusisha hiyo tarehe 14, tarehe 14 Zuchu ikitatokea nini, lakini kupitia ukurasa wa Mama Dangote alikuwa ameposti picha alafu ameweka emoji ya kopa ya love yenye symbol ya weusi, huku chini ya picha hiyo comment ya Romy Jons aliweza kukomenti eti tarehe 14 Zuchu ataolewa Mama Dai, akamuuliza kama swali. Mama Dangote akamtagi pale Romy Jons na kuendelea kuandika hivi, anavishwa pete, akamtagi at Romy Jons. Mpaka hivi sasa imetembea sana hashtag ya tarehe 14 ya mwezi huu hapa navyozungumzia hivi sasa. Yamkini kuna lolote jambo linaweza kutokea, na kama je atavishwa pete, atavishwa na nani?
Maneno mengi yameweza kuzungumzika na watu wengi wajaribu kuingiza kitu hichi katika kiki, uhusiano wa Zuchu na Diamond Platnumz, na wengine kuhisi maybe Diamond Platnumz anaweza akamvisha pete Zuchu, ama huyo mtu anayetarajiwa kumvisha pete Zuchu hiyo siku ya tarehe 14 akawa ni Diamond Platnumz. I don't know, if you don't know, we need to know. Kufika mbali zaidi kukupitia comment za wadau mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, kuna post ya mwanadada mmoja ambayo ina trend pia, ambaye ameposti kwenye akaunti yake na kujaribu kuzungumzia swala hili na kusema ya kwamba huenda WCB wamejaribu kutengeneza kitu kuiweza kuiua kiki ama kuua vuguvugu linaloendelea sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii ambalo linamhusu Wema Sepetu na Aristote. Kama unavyofahamu, watu wengi wamependa kuihusisha WCB kuwa ni sehemu ambayo watu wanapenda kutengeneza kiki ili kumake headline na ku pay attention kwa raia wake kuweza kuzidi kuwafuatilia. Lakini shabiki huyu video hii alicomment kwa maneno na kuzungumza mwenyewe, maybe anaona mtazamo wake kwamba huenda jambo hili linafanyika kuua vuguvugu linaloendelea kwa kesi ya Aristote pamoja na Wema Sepetu. I don't know kama ni wazo sahihi ama wazo baya, ama lipo sahihi ama hayupo sahihi. Cha msingi tu tuendelee kufuatilia na usikae mbali na channel yako, kwa maana hapa ndio sehemu pekee ambayo tunakuletea habari na taarifa zilizo make headline unusual ambazo zimetokea kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. My name is Boniface Mwapwele. Follow me, I follow you back. Bye bye.